Dozen Selection.
Tunashukuru sana sana kwa muda wenu ambao mmetupa. Tunajua mambo ni mengi sana kiukweli, kila tukiamka kuna vitu vingi, lakini kututembelea kwenye ofisi zetu especially katika mambo haya ambayo mara nyingi sana waga yanahusisha jamii, kuwapata watu kama nyinyi kidogo tunakuwa tunashukuru. Hii itakuwa ni press yetu kwa mara nyingine tena, kwa mara ya pili. Nakumbuka last time tulikuwa tumetambulisha kwamba The Orange Concert itakuwepo tena kwa mwaka huu, mwaka 2023. Kwa hiyo leo tumewaita kwa mara nyingine tena kwa ajili ya activities ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye season yetu ya pili ya The Orange Concert kwa mwaka huu. Kama taasisi ya Dadahood, kama ambavyo mnajua, sisi tumejidhatiti zaidi kutumia sanaa na ubunifu kwa ajili ya kusaidia jamii kupitia tamasha la The Orange Concert katika siku ya kusherehekea siku ya wanawake duniani ambayo itakuwa ni tarehe 8 March. Safari hii tumekuja na mchakato mwingine kwa ajili ya kuchangia kundi jingine maalum. Mara nyingi sana sio kundi ambalo linaonekana sana, lakini kama Dadahood tuna angalia ni jinsi gani ambavyo tutaweza kuwafikia, kama ambavyo tulifanya mwaka jana. Tulienda kwenye kundi ambalo pia mara nyingi lilikuwa halitazamwi sana, though kuna mashabiki wengi sana. Ilikuwa ni michezo kwa wanawake. Hata sponsors wataangalia timu za wanaume, support itaenda kwenye timu za wanaume tofauti na timu za wanawake, na tunashukuru ilikuwa successful, tukafanikiwa. Sasa mwaka huu tumelenga kuangazia kundi maalum la viziwi. Ni jamii ambayo imekuwa haitizamwi, kama ni jamii ambayo inapitia changamoto nyingi sana. Viziwi hawana uwezo wa kusikia, hawana uwezo wa kuongea, na kama kumekuwa na harakati za hapa na pale za kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike ambao hana ulemavu wowote na bado anapitia changamoto. Je, kwa huyu mtoto wa kike ambaye ni kiziwi, hasikii, hawezi kuongea, yeye changamoto yake inakuwaje? Na maana changamoto yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tukasema kama Dadahood kwa mwaka huu, mwaka 2023, kupitia The Orange Concert tutaliangalia kundi hili ili basi mwisho wa siku wawe na uwezo wa kusikia na kuongea kwa kuchangisha fedha na kuweza kuwasaidia kuwapatia vifaa vya kuwasaidia kuongeza nguvu, lakini pia wanaweza wakapata mafunzo maalum kabisa ya kuwawezesha kujifunza lugha za alama, yani lugha za ndani na lugha za kimataifa. Kwa hiyo tutakuwa na hili zoezi ambalo tutakuwa tunafanya fundraising kama tulivyofanya mwaka jana, katika namna ya tofauti kidogo pia tutafanya kwa safari hii, ambapo tutatumia simu kuwapigia wadau wetu mbali mbali na kuwaomba waweze kuwachangia wasichana hawa wenye uhitaji. Kwa kipindi hiki cha The Orange Concert kwa mwaka huu ni pamoja na tuzo The Orange Awards, ambapo tayari mtakuwa mmeshaona huko na wengi huenda wanajiuliza hii imekaaje, ikoje na vitu kama hivyo. Lakini kufuatia mafanikio makubwa sana ya taasisi yetu ya Dadahood kupitia tamasha la The Orange Concert katika sherehe za siku ya wanawake duniani mwaka jana, tulikuwa tuna vitu tofauti tofauti. Tulizindua album ya The Orange, nafikiri Sky alipata nafasi ya kusikiliza, niliona, umeona. Lakini pia kulikuwa kuna performances za wasanii mbalimbali. Lakini kwa mwaka huu tumesema tutambulishe kipengele kingine kipya cha ndani ya The Orange Concert, ambapo ni The Orange Awards kuelekea kuadhimisha sherehe hizi. Kwa hiyo The Orange Awards ni tuzo mahususi ambazo zinalenga kuleta mabadiliko katika sekta mbalimbali kwa wasichana wenye vipaji ambao wanaleta mchango mkubwa sana katika jamii. Taasisi ya Dadahood imekuwa ikitumia vipaji, tunatumia wasanii wengi sana katika project zetu, tunatumia sanaa katika kufanikisha project zetu, lakini ubunifu na taaluma katika kufikisha ujumbe, Dadahood tumekuwa tukiishi hapo. Sasa ili tuweze kupeana motisha, tuendelee kupambana, tuna kila sababu ya kutambua wasichana ambao wanajituma kila siku katika careers tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kutambua mchango huo, wasichana wenye vipaji na kujenga hamasa kwa mabinti wadogo kupitia The Orange Concert mwaka huu, tumejidhatiti kabisa kuwatambua na kuwapa taji na kuwapongeza kwa mchango wao madhubuti. Hivyo basi, moja kati ya wasimamizi ambao watakuwepo katika mpangilio huu ama mchakato mzima wa kufanikisha hili, tumeona tuna kila sababu ya kuwa na judges, na ndio maana tayari mnaona tuna ugeni hapa mbele yenu ambapo tuko na Jaji wetu ambaye ni kaka yetu Sky ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni ya SNS Simulizi na Sauti. Karibu sana.
Asante mami.
Yes, lakini pia tuko na founder, mwanzilishi wa tamasha kubwa kabisa la nyama choma, Caro Ndosi. Lakini pia Caro, kuna wengi wanamfahamu kupitia labda nyama choma, lakini mimi Caro nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameni inspire, walikuwa wananivutia sana katika utangazaji, and I wish nikuone kwenye TV. Nikuone unarudi tena kwenye TV, Caro.
Labda tutarudi, labda. Labda.
Yes. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwa nao kutokana na umahiri, uzoefu wao katika media, katika industry yetu ya media, entertainment na kila kitu. Basi wao watashirikiana na sisi kama judges katika kufanikisha hili. Kwa hiyo karibuni sana jamani. Na leo pia tutaweza kutambulisha categories ambazo zitakuwa zinapatikana katika tuzo hizi za The Orange Awards.
Asante.
Yeah, I think labda uangalie sasa kama Kala atataja category kadhaa, waongee kwanza.
Waongee kidogo, yes, karibuni.
Sawa. Asante.
Ladies first.
Siku hizi tunataka 50-50, kwa hiyo hatujali sana nani anatangulia kwanza.
Ah.
Yes.
Mimi kwanza awali ya yote niseme asante kwa kushirikishwa kwenye hii initiative nzuri sana, na kama mdau wa maendeleo ni kitu ambacho huwa tunafurahi sana kuona vijana kama vijana. Mimi sio kijana tena, well bado kidogo, lakini kuona vijana kwamba na wao pia wanashiriki, wanaanzisha initiative mbalimbali za kuweza kuleta mabadiliko na maendeleo katika jamii yao. Kwa hiyo kwanza hongera sana Mami Baby pamoja na shirika lako, taasisi yako nzima.
Asante. Asante. Thank you.
Na kwa kweli nimependa engo ya mwaka huu kwa sababu kama tulivyokuwa tunaongea awali, ni mara chache sana tunaona wanawake, wasichana, wasichana kama wasichana wanapata utambuzi, lakini pia kusherehekewa, to be celebrated wao kama wao. Na kwa kweli tuna talanta nyingi sana za watoto wa kike ambazo ziko huko nje kwenye media industry, mimi naita kwenye creative industries, ukiangalia sanaa kama sanaa, kuanzia waandishi, watangazaji, wasanii kama wasanii, tena wa sanaa mbalimbali, sio mziki tu.
Yeah. Yes. Kabisa.
Haya, so kwenye kipengele kikubwa cha entertainment kuna vipengele vidogo vitano. Cha kwanza ni the Orange Award for the Best Female Hip Hop Artist of the Year, msanii bora wa kike wa hip hop wa mwaka. Kipengele cha pili ni the Orange Award for the Best Female Bongo Flava Artist of the Year, msanii bora wa kike wa Bongo Flava wa mwaka. Tatu ni the Orange Award for the Best Female Actress Artist of the Year. Okay, so mwigizaji wa kike bora wa mwaka. Nne ni the Orange Award for the Best Female DJ of the Year, DJ bora wa kike wa mwaka. Alafu cha mwisho ni the Orange Award for the Best Female Comedian of the Year, mchekeshaji bora wa kike wa mwaka. Kwa hiyo jumla katika entertainment vitakuwepo vipengele hivyo vitano.
Nice.
Okay. Nimalizie basi na vipengele viwili katika kipengele kikubwa cha michezo ambacho cha kwanza ni the Orange Award for the Best Female Football Player of the Year, mchezaji bora wa kike wa mpira wa miguu wa mwaka. Alafu cha pili ni the Orange Award for the Best Female Sports Personality of the Year, huyu ni mwanamichezo bora wa kike wa mwaka. Kwa hiyo hapa vitakuwepo vipengele viwili. Nadhani sasa CEO au Msigwa atatueleza process zikoje kuanzia hapa.
Yes.
Yeah.
Okay. Nashukuru sana judges wetu ambao wameweza kuintroduce vipengele ambavyo tuko navyo. Labda kabla sijaeleza mchakato, nadhani nitoe rai kwa wasichana kwamba this is a very golden opportunity kwao, ni platform ambayo imekuja. Kwa hiyo mchakato wetu utakuwa katika hatua kubwa tatu kama sio mbili. Hatua ya kwanza ambayo tutaanza nayo na inaanza rasmi leo, vipengele hivi vitatangazwa rasmi kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii na kurasa mbalimbali ambazo tunazitumia kwenye communication. Lakini pia kuanzia leo rasmi, msichana yeyote anaweza kuanza kujinominate kwenye kipengele chochote. Kwa hiyo call for nomination leo zinaanza na zitakuwa kwa muda wa siku 10. Kwa muda wa siku 10 unaweza ukajinominate, lakini pia unaweza ukanominate mtu mwingine, ukampendekeza kwamba kwa kipengele hichi napendekeza mtu fulani labda anaweza kuwa bora zaidi. Baada ya hapo tutaingia kwenye hatua ya kupiga kura, ambapo tutatangaza rasmi kwenye mitandao yetu ya kijamii au tutatangaza rasmi washiriki kwenye kila category, inaitwa nominees. Tutatangaza nominees kwenye kila category. Baada ya kupata nominees, sasa itakuwa rasmi kwa ajili ya kupigiwa kura.
Kwa kupigiwa kura au votes zitachukua muda wa wiki 3 kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani. Then tarehe 8 rasmi ndio watatangazwa washindi kwenye kila category. Kwa hizo ni hatua tatu ambazo tutakuwa nazo. Hivyo basi naomba tuwakaribishe wasichana kupitia shirika la Dadahood, kupitia Orange Concert, kupitia activity mojawapo ya Orange Awards ni kwa ajili yao. Kwa hiyo hizi tuzo ni kwa ajili ya wasichana specific, hakuna wanaume, lakini tunafikiria in the future wanaume nao wapo bana kidogo. Kwa hiyo tutaangalia kwa sababu ni tuzo kwa mara ya kwanza, in the future tutaangalia kwamba kuna wanaume ambao wana mchango wa maendeleo ya wasichana. We have to acknowledge them. Kuna wanaume ambao wanatengeneza platform kwa ajili ya wasichana. Maybe me. Okay.